Tunawashukuru sana UNESCO, lakini washukuru BMT pia kwa kushiriki kwenye jambo hili. Mnasimamia michezo kwa kiwango kizuri kwa sasa. Tunaona wana michezo nchi hii sasa hivi wanang'aa, wanameremeta, wanawakawaka. Uongo kweli? Kutoka sekta ambayo ilikuwa ni kichwa cha mwenda wazimu, sasa hivi michezo hapa nchini mnafahamu ni sekta inayong'aa, inawakawaka na kwa kweli inaitangaza nchi yetu. Hivi karibuni mnafahamu tumeshiriki mashindano ya kimataifa. Tanzania inaendelea kupambana, tumefanya vizuri. Tembo Warriors wamefika robo finali ya dunia. Tulienda nyuma kidogo kwenye Jumuiya ya Madola, tumefanya vizuri. Na nimwakishie hapa mwakilishi hapa wa kamati, huko kote watu walikuwa wanachukuliwa sample na nini, vijana wa Tanzania wako vizuri. Makofi kwao kwanza. Wako vizuri. Hatujasikia tatizo la Mtanzania kushinda na akatumia mbinu, akaonekana ametumia mbinu au kutumia madawa fulani fulani ya kuongeza nguvu yasiyotakiwa. Hapana. Kote huko tumefanya vizuri. Tembo Warriors pia walikuwa Uturuki, wamefanya vizuri robo finali ya dunia na wako ranked namba 7 kwenye ranki za dunia. Lakini mabinti zetu Serengeti Girls nao wamefanya vizuri kwenye quarter final, wamefika ya dunia kwa mabinti, nao pia wako vizuri. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, labda breaking news ni kwamba zaidi ya wachezaji 11 wa Serengeti Girls wanahitajika duniani kwenda kucheza soka la kulipwa. Hii ni Jamhuri ya Wapambanaji, zaidi ya wachezaji 11. Nikisema zaidi ya 11, kuna wachezaji 10 jana tumepokea barua wanatakiwa kwenda nchini Marekani kwenye academies, lakini kuna ligi ya Eastern Pacific kule ya wanawake wanahitajika. Lakini kuna wachezaji zaidi takriban 6 wanahitajika kwenda Uturuki. Lakini acha wale wa Tembo, huyu Serengeti Girls. Acha huyu anipea kwenye Tembo the Warriors, nitarudi huko. Mabinti wale kwenda India tukupata ile exposure wanahitajika Uturuki, kuna wanaohitajika Uingereza. Kwa hiyo mpaka sasa sijui tutafanyaje, kwa sababu Tanzania inanyang'anyiwa kwa sasa kutokana na vijana na mabinti na wavulana kufanya mambo mema katika michezo, kujituma, kuwa wazalendo. Lakini na serikali nayo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, tumpigie makofi, imetimiza yale ambayo ilipaswa kuyatimiza. Mnafahamu katika hizi timu tatu hizi ninazozungumza, Tembo, Serengeti na Commonwealth, timu zote hizi serikali ilitoa fedha zikawekwa kambini kwa muda mrefu, tukawapa kila ambacho kwa kweli tuliweza. Hii theory imethibitika kuwa sahihi kwamba serikali inapowekeza ikashikana nanyi kwenye vyama, mashirikisho na vilabu, kwa kweli nchi yetu inasimama. Kwa hiyo Serengeti Girls wengi, karibia timu nzima yani, wanahitajika duniani huko. Tunaamini huu ndio mwelekeo. Lakini Tembo kama alivyosema wameondoka wachezaji jana. Tuna wachezaji wanne wa mwanzo wanaocheza ligi kuu ya Uturuki ya soka la walemavu, lakini kupitia kombe la dunia la juzi kule Uturuki wachezaji 6 wengine wamehitajika na wameshaondoka nchini kwenda kujiunga na vilabu vyao. Kwa hiyo leo tunapojadili masuala haya muhimu kwenye michezo, ni muhimu pia tukatafakari hatua tulizofika na kuona ni muhimu, kuna umuhimu kiasi gani wa kuendelea kujilinda na kuwalinda wanamichezo wetu, kwa sababu mafanikio haya tusije tukaanza kutiana doa. Na hapa sasa niende kwa upande wa vyama na mashirikisho.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Kujiajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.